Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo hii usiku kwa mkia yaumul khamis tunakutana kwa mara nyingine katika mwendelezo wa mihadhara ambayo imebeba malengo ya kukumbushana na kupeana nasaha katika mambo yanayohusiana na dini yetu. Na kuanzia leo hii insha Allah na mihadhara ambayo itakayofuata baada ya hapa itakuwa katika anwani moja. Kwa hiyo yale ambayo nitakayozungumza leo inshallah kesho nitaendelea nayo hayo hayo, na katika misikiti ambayo itakayopangwa katika ratiba ya ziara yangu hii nitazungumza maudhui moja, maudhui ambayo sitaweza kuimaliza hata kama nitatembea au nitakaa kwa muda wa mwezi mzima. Kwa kile ambacho nitakachokuwa nimejaliwa kukifikisha itakuwa ni khairi. Maudhui ambayo tutakwenda nayo kwa mfululizo nimeipatia anwani inayosema at-tawjihat wal-irshadat li ikhwani ahli sunnati wal jamaa as-salafiyin, miongozo kwa ndugu zangu ahli sunna wal jamaa as-salafiyun. Hii at-tawjihat wal irshadat ni kazi ambayo mimi ninaifanya kuandika miongozo ambayo nimekusudia nitakapokuwa nimeikamilisha niitoe kwenye kitabu maalum, kitabu ambacho kitawafikia ahlu sunna wa hapa Tanzania. Na sababu kubwa mimi ya kufanya hivi ni baada ya kuona hali tulionayo ahlu sunna wal jamaa katika nchi yetu hii ya Tanzania, mwitikio wa Waislamu kuikubali da'wa hii mubarak, lakini yale madhaifu ambayo yanaikumba da'wa hii na changamoto. Changamoto ni nyingi sana ambazo zinatakiwa zizungumzwe kwa kiasi fulani mbele za watu, na zingine zijadiliwe kwenye vikao na mikakati ipangwe ili kasi ya da'watu salafia iliyopo hivi sasa basi iendane na ule utendaji kazi. Utendaji kazi wa sasa hauendani na ile kasi tulionayo. Unapozungumza siku zote huwezi kuzungumza kile unachokijua ukakimaliza. Hata wewe ukipewa kazi jielezee kwa muda wa masaa 24, kile utakapojielezea ukimaliza utaona kwamba kuna mambo haukuyaeleza yalikuwa na umuhimu kuyaeleza. Lakini unapoandika, ukiandika unachuja, unaandika, unakaa, unatafakari, hili niliongeze, hili nilipunguze, hili niliongeze, hili nilipunguze. Kwa hiyo baada ya muda kunakuwa kuna kitu ambacho kimechujwa na ambacho kinaweza kusaidia jamii kwa ujumla. Mimi ninafanya hivi kwa sababu kanisa limeandika miongozo kwa Wakristo kuanzia katika ngazi ya familia mpaka kwenye mambo ya kiuchumi. Yaani katika upande huo makafiri wamepiga hatua kubwa sana. Mashia wameandika miongozo katika vitabu vikubwa na vitabu vidogo. Mimi ninavyo vitabu viwili vya Mashia wakitoa miongozo kwa Mashia wa ulimwengu mzima ni namna gani watauingiza ushia katika nchi za Afrika na nchi za Kiarabu. Kuna kitabu kimeandikwa na Ahmad Mustafa Yaqub kinaitwa At-Tawjihat. Hivyo hivyo At-Tawjihat, kijirisala kidogo. Na kuna kitabu kingine kinaitwa Al-Khitta Al-Khamsiniya, ni mikakati ya miaka 50 ambayo iliandikwa na wanaochuoni wa Kishia baada ya mapinduzi ya Iran, na kila mkakati mmoja ukawekewa miaka 10. Ndani ya miaka 50 ni lazima Waarabu waingie katika Ushia na ni lazima Waafrika waingie katika Ushia. Ukisoma yale maelezo walioyaandika na harakati za Ushia zinazoendelea ulimwenguni, unapata picha ya kwamba hii ni ile mikakati iliyoandikwa. Kwa na sisi Ahlu Sunna tuna haja ya kile kidogo ambacho tumekifahamu tuweze kutoa miongozo kwa wenzetu. Kwa hiyo muhadhara wangu wa leo nitaelezea baadhi ya mambo, kesho pia nitaelezea mengine mpaka ziara yangu hii itakapokuwa imefikia tamati, na si nitomaliza kwa sababu mambo ni mengi na ni marefu. Kwa hiyo haya ambayo nitakayoyasema ni machache sana katika yale ambayo yameandikwa na yamehifadhiwa. Kwa hiyo nimeyasema haya ili iwe ni sehemu ya ukumbusho kwangu na kwenu, na kuchukua azma ya mabadiliko, na watu wabadilike, kuanzia walimu, wanafunzi, wazazi, walezi, wote wabadilike. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anipe ikhlas katika amali hii, na katika mhadhara huu anipe uwezo wa kuzungumza kile ambacho kitakuwa kina maslahi katika jamii. Leo nitazungumza jambo moja ambalo litakuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza itakuwa ni utangulizi na kipengele cha pili itakuwa ni jambo lenyewe. Nikianza katika sehemu ya utangulizi, hapa nitazungumza jambo kwa kuliashiria kwa mbali, sintozama sana ndani, kwa kuyagusa makundi yafuatayo ya watu ambayo ni makundi muhimu sana katika kutengeneza jamii.
Kundi la kwanza kabisa ni kundi la viongozi. Viongozi hapa ninakusudia imamu wa msikiti, nakusudia hapa shekhe wa mji au wa eneo, anaingia hapa mwalimu wa madrasa. Hawa ni viongozi na ni walezi na ni watu ambao kiukweli ndiyo taa ya jamii. Ukitaka kumjua kiongozi alivyo, waangalie wale ambao anao waongoza. Ukisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kumjua mtume ni nani, basi angalia masahaba zake, kwa sababu wale wametoka katika malezi yake na uangalizi wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu na alikuwa ni mlezi na alikuwa ni mchungaji. Yote hizi istilahi zote hizi ahlul ilmi wanazitofautisha. Mlezi ni nani na mchungaji ni nani, pamoja na mwalimu ni nani. Sitaki kuziingilia kwa undani zaidi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlezi. Nitatoa mifano katika jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihakikisha jamii yake inalifahamu ni swala. Mtume alifundisha sana swala, sana kwa vitendo, kwa kauli, kwa kuzungumza kwa ukali, kuzungumza kwa kuhamasisha, kuzungumza kwa upole. Mpaka siku moja lilikuja kundi la vijana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma. Wakasoma wale vijana kwa muda. Mtume alipoangalia akaona kama ni watu ambao wamechoka, wanataka kurudi makwao. Mtume akawaita wale vijana akawapa nasaha, na miongoni mwa nasaha alizowaambia akawaambia hivi: wasallu kama raaitumuni usalli, mkienda huko makwenu huko, sawa, nendeni mkasali kama ambavyo mliniona mimi nikisali. Na siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali juu ya mimbar, piga takbira juu ya mimbar, akarukuu juu ya mimbar. Ikifika sehemu ya kusujud anashuka anasujud. Raka ya pili akapanda tena kwenye mimbar. Alipomaliza kuswali, masahaba wakamuuliza, kwa nini umefanya hivi? Akasema, litaalamu salati, ili muijue swala yangu. Na hata yule almusiu sala alipoingia msikitini, ile hadithi ukiisoma ni dalili ya wazi ya kwamba Mtume alikuwa ni mlezi, mwangalizi, anafuatilia nyendo za masahaba wake. Sasa nimetoa mfano wa swala tu, sawa, tujatoa mfano wa miamala, mfano masala ya tauhidi na aqida, sawa, namna alivyokuwa akiyazungumza na akiyafanyia vitendo. Sasa chukua picha ya maimamu wa misikiti wa leo. Yani imam mathalan wa msikiti anaweza kutuaminisha vipi ya kwamba waumini wake wanajua kutawadha? Kwa sababu kuna uwezekano imam tokea alipopewa nafasi ya uimamu mpaka wa leo hajawahi kuwafundisha watu kutawadha. Akachukua maji na ndoo akanayo hapa mbele, akawaita waumini wake, jamani, watu wanatawadha hivi, sababu hivi ndivyo Mtume Muhammad alifanya. Mtume alikuwa anatawadha mbele ya masahaba na anawaambia kabisa, sawa, Katika hadithi ya Uthman, hadithi maarufu, Uthman naye siku moja alichukua maji akatawadha mbele ya masahaba, kisha akawaambia masahaba kwamba nilimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya hivi, kisha akasoma yale maneno. Sawa. Kwa hiyo walimu, maimamu, mashekhe na viongozi, hawa ni watu muhimu sana katika jamii. Leo sio maudhui yao, sawa? Sijakusudia kuwazungumza walimu na ule udhaifu ambao tunauona kwa walimu, sawa, na wale vijana ambao wanaopenda ushekhe. Kuna vijana wanapenda ushekhe, yani anataka yeye awe shekhe. Halafu vile vile bado kuna ufahamu mbovu sana ya kwamba kuna tofauti baina ya mzungumzaji, si ndio? Yani kuna mtu yeye ni hodari wa kuzungumza lakini sio msomeshaji, yani hana uwezo wa kusomesha. Na si kila mtu ambaye amesoma dini ni lazima aje kuwa mwalimu. Hakuna ulazima huo. Wewe unaweza kuwa umesoma dini lakini Allah amekunyima tawfiki ya maarifa, yani huna uwezo wa kumfahamisha mtu akaelewa, wala huna uwezo wa kuzungumza watu wakakuelewa. Basi kuna mambo yanafungamana na dini mengi tu, mengi yanafungamana na dini unaweza ukayafanya na yakasaidia harakati za dini kwenda mbele. Kundi la pili ni kundi la wazazi, ambao pia leo si mazungumzo yangu. Wazazi ni kundi la pili muhimu sana katika jamii, na kama tulivyozungumza katika baadhi ya khutba zilizopita, walimu na mashekhe wanatakiwa wawe karibu sana na wazazi ili waweze kutoa ushauri, miongozo kwa wazazi namna gani watawalea na kuwasimamia watoto wao, kwa sababu kundi kubwa la wazazi hawajielewi. Mtanisamehe hapa wazee wangu na kaka zangu, kuna kundi kubwa la wazazi hawajielewi. Yaani yeye yupo tu kwa kuwa ameshazaa watoto ni baba, lakini hana mpango, hana fikra, hana chochote kuhusu watoto wake. Yeye ajua watoto wamekula, wamevaa, wamekwenda skuli basi. Sasa hawa ni watu muhimu kukaa nao, kuzungumza nao, kuwashauri na kutoa miongozo kwao, kitu gani wanatakiwa wafanye na kitu gani hawatakii kufanya. Kundi la tatu ambao ndio mazungumzo yangu ya leo ni kuhusiana na watoto, kuhusu watoto. Na hapa ndio maudhui yangu ya leo, kwamba miongozo nitakayoitoa leo inahusiana na upande wa watoto. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa kusikiliza na wanatakiwa kuchukua faida hizi na waziingize katika maisha yao. Inshallah, katika mazungumzo yatakayokuja tutazungumza sehemu ya wazazi, tutazungumza sehemu ya viongozi na namna tunavyotakiwa walimu tuwe katika jamii yetu hii. Napenda kufungua mazungumzo yangu na maneno yaliyoandikwa na mwanachuoni ambaye anaitwa Abdurrahman ibn Muhammad ibn Muhammad, ambaye ni maarufu kwa jina la Ibn Khaldun. Al-Imam Ibn Khaldun ana kitabu kinaitwa Muqaddimatu Ibn Khaldun, kwa jina lingine kinaitwa Diwanul Mubtada'i wal Khabar. Diwanul Mubtada'i wal Khabar. Kuna chapa ina juzuu moja, kuna chapa ina juzuu mbili, na kuna chapa mpya imetolewa na juzuu takriban 8 au 6. Katika juzuu ya pili ukurasa wa 353 alikuwa akielezea malezi ya watoto.
Akaweka anwani inayosema faslun fi ta'limi alwildan. Hii ni fasl inayoelezea kuwafundisha watoto, wa ikhtilafi madhahibi al-amsar al-islamiyya fi turuqihi, na tofauti ya madhehebu ya watu wa miji ya Kiislamu katika njia za kuwafundisha watoto. Akaanza kutoa maelezo watu wa Morocco wanapofundisha watoto, watu wa Hispania wanapofundisha watoto, watu wa Yemen wanapofundisha watoto, watu wa Hijazi wanapofundisha watoto. Kila ile miji ya Kiislamu katika zama zake akaelezea njia ambazo zinazotumika kwenye kufundisha watoto. Sasa mimi sipo kwenye kuelezea njia hizo, isipokuwa kuna maneno nitayasoma kama utangulizi wa na ufunguzi wa muhadhara huu. Anasema hivi: i'lam, jua, anna ta'lima alwildani lilquran, hakika kuwafundisha watoto Qur'an, shi'arun min shi'ari din, ni alama miongoni mwa alama za dini. Kuwafundisha watoto Qur'an ni alama miongoni mwa alama za dini. Akhadha bihi ahlul milla, wamechukua alama hiyo na kuifanyia kazi watu wa milla hii ya Uislamu. Wadaraju alayhi fi jami'i amsarihim, na wakapita juu yake katika miji yao yote, yani miji yote ya Kiislamu. Jambo la mwanzo kabisa ni kumfundisha mtoto Qur'an. Kwa nini? Akasema lima yusbiqu fihi ila alqulubi min rusukhi al-imani wa aqaidihi, katika kile ambacho hutangulizwa kitu hicho kwenye nyoyo katika kuisimika na kukita ile imani na itikadi yake, min ayati alquran, inayotokana na aya za Qur'an, wa baadhi mutuni alahadith, na baadhi ya mutuni za hadithi. Kisha akaendelea kusema wasara alquranu asla at-ta'limi, na ikawa Qur'an ndiyo msingi wa kufundisha, alladhi ambao yambani alayhi ma yahsulu ba'du min almalakati, hujengewa juu yake kile ambacho hupatikana baada ya hiyo Qur'an katika ule uwezo wa kielimu, min almalakati, katika ule uwezo wa kielimu. Wa sababu dhalika, na sababu ya hivyo, anna at-ta'lima fi sighari, hakika kujifundisha wakati wa udogo, ashaddu rusukhan, kuna kita zaidi katika moyo wa mtoto, wa huwa aslun lima ba'dahu, na huo ndo msingi kwa elimu itakayokuja baada yake. Lianna as-sabiqa al-awwala, kwa sababu kile cha mwanzo kutangulia, lilqulubi, katika moyo wa mtu, kal asasi lilmalakati, ndiyo kama vile msingi wa ule uwezo wa kielimu. Wa ala hasabi al-asas, na juu ya namna ya ile misingi, wa asalibihi, na uslubu wa misingi, yakunu halu ma yambani alayhi, inakuwa hali ya kile ambacho kitajengewa juu yake. Kisha kaendelea na maelezo yake kuhusiana na umuhimu wa watu kusomesha watoto zao Qur'an, na baada ya hapo akaanza kuelezea sasa watu wa miji namna wanavyoifundisha Qur'an na namna walivyokuwa salafu salih hawachanganyi pamoja na Qur'an kitu chochote mpaka itakapokuwa Qur'an imekaa sawa sawa. Malengo makubwa ya kutanguliza haya maneno ni kutaka kuwajulisha Waislamu ya kwamba msingi mama katika malezi ya watoto ni Qur'an. Kuna wazazi mpaka wa leo watoto wao hawajahifadhi Qur'an. Huu ni mwaka 2024, si ndio? 25. Kuanzia mwaka 2010 tayari Dawa ya Ahlus Sunna imeshajulikana, si ndio? Na watu wanalinganiwa 2010. Kama mtoto wako wewe ulimzaa 2010 mpaka sasa na miaka 14, 15. Hivi kuna mtu anaweza kawa anajidai yeye ni salafi, alafu alipata mtoto mwaka 2010, alafu mpaka wa sasa mtoto wake hajahifadhi Qur'an? Yumo? Wapo? Wewe una mtoto ulimzaa 2010, alafu mpaka sasa mtoto wako miaka 15 hajahifadhi Qur'an. Mimi najua wapo watu wana watoto zao mpaka hivi tunavyozungumza juzu 10 hana. Hawa watu hawa mimi ninawatafuta, nishaanza kuwatafuta na kunukuu majina yao, sawa, nitakuwa ninawasema sana. Ni aibu kubwa sana unajiita wewe ni salafi, alafu umeingia katika usalafi miaka 10 iliyopita, alafu mtoto wako hajahifadhi Qur'an. Basi hajahifadhi hata juzu 10 hana. Wewe ni shabiki. Maana kuna masalafi afu kuna mashabiki wa kisalafi. Kwa hiyo utakuwa ni shabiki tu. Ni aibu kubwa sana. Sasa huo ni utangulizi wa maneno ya al-Imam Ibn Khaldun. Sasa hapa nataka nitoe miongozo. Hii miongozo ninayoitoa ipo katika hatua hapa leo nitasoma hatua tatu. Alafu kuna hatua ya 4 na hatua ya 5 na ya 6 nitaisema kesho. Chukueni hii miongozo na muifanyie kazi. Hivi ninavyozungumza, makundi matatu ya watu wanahusika. Walimu wanahusika, lakini wazazi wanahusika. Walimu wanahusika, wazazi wanahusika, na viongozi mbalimbali katika misikiti na madrasa wanahusika. Sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunataka jamii yetu ibadilike, itoke kwenye kuishi kwa mazoea, iishi kimpango na kimkakati. Baada ya miaka 20 ijayo, kama Allah anatupatia uhai na afya, au miaka 30 ijayo, tunataka jamii yetu iwe katika mustawa fulani. Yani lazima tuende huko. Nilizungumza mwanzo ya kwamba kasi ya da'atu salafia ilipofikia hivi sasa haiendani na utaratibu tuliokuwa nao. Yani sisi bado tuna spidi ya miaka ya 90, sawa? Alafu dunia sasa ipo kwenye mwaka 2025. Kwa ni lazima mifumo ibadilike, ni lazima mawazo yabadilike, ni lazima fikra zibadilike, na ni lazima watu tubadilike. Miaka 30 ijayo, jamii ya masalafi kupatikana mtu ambaye hajahifadhi Qur'an anaweza katandikwa bakora msikitini, au haifai? Yani miaka 30, tukizungumza miaka 30 kuanzia sasa, yani kijana anayezaliwa hivi sasa, mtoto kazaliwa mwaka huu 2025, miaka 30 ijayo, sana miaka 30 tayari. Sasa kwa nini asihifadhi Qur'an? Kwa nini asihifadhi Qur'an? Wewe umezaa mtoto mwaka 2015, mpaka tunapozungumza hivi sasa ana miaka mingapi? 10, si ndio? Ana miaka 10. Kwa nini asihifadhi Qur'an? Yaani kwa tunataka sisi miaka itakayokuja baadaye kumkuta mtu ambaye hajahifadhi Qur'an, tukikuuliza amezaliwa lini huyu mtoto? Huyu bana ni mzee wa miaka 80 au ni miaka 70, bado tunampa udhuru. Lakini tukipata kijana amezaliwa 2010, 2015, 2020, alafu ni ahlu sunna wal jamaa salafiyun, alafu hajahifadhi Qur'an, huyo atatandikwa bakora. Si tunataka baada ya miaka 20 ijayo Miongoni mwa kigezo cha wewe kupewa mke ni kuhifadhi Qur'an. Yaani ukija kuposa kwetu tunakuuliza una juzu ngapi? 10. Ah, basi wewe nenda kaangalie sehemu nyingine ya kuoa, sio hapa. Sisi tunataka zipatikane jamii, baba ni hafidhul Qur'an, mama ni hafidhul Qur'an, na watoto ni hafidhul Qur'an. Ukiingia katika nyumba hamna zuzu, hakuna zuzu hata mmoja. Watu wote Qur'ani ni wimbo kwa wao. Tunataka jamii ya sampuli hiyo. Sasa ili tuweze kufikia mafanikio hayo, ni lazima haya mambo tuyazungumze sana na tutoe miongozo mara kwa mara bila ya kuchoka wala kukata tamaa. Sasa katika upande wa watoto, hatua ya kwanza kabisa ni kuanzia mtoto akiwa na umri wa miaka 0 mpaka miaka 2. Mtoto huyu analelewa na nani? Na mama. Mtoto huyu analelewa na nani? Na mama. Miongoni mwa misingi ambayo tunatakiwa sisi tuwe nayo na katika darasa za kina mama lazima tuwe tunaizungumza mara kwa mara. Kipindi mama anamlea mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 2, anatakiwa ahakikishe ya kwamba mtoto wake asisikie munkari wa aina yoyote, hasa munkari wa mziki na kaswida. Kule Mauritania wanaelezewa na wachuoni, sawa, miongoni mwa taratibu za kumbembeleza mtoto ni kumsomea hadithi, adhkari, Qur'ani na baadhi ya mutuni za ilmu. Kina mama huko, sawa, yani akikaa na mtoto wake akiwa anambembeleza anamnyonyesha, anaanza kumsomea hadithi, innamal a'malu binniyat wa innama, anaimba, anasoma ile hadithi katika njia kama vile anaijimba, au anamsomea beti za Alfia ya Ibn Malik, qala Muhammad wa ibn Malik ahmad rabbi Allah khayra Malik musallian ala an-nabiy al-Mustafa wa alihi mustakmilina sharafa, mpaka mwisho anamwimbia zile beti za Alfia, au anamwimbia Lamia ya Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo mtoto akiwa na miaka 0 mpaka miaka 2, kile ambacho anachokisikia kwa mama yake, ima ni Qur'an au ni hadithi au ni mutuni za kiilmu. Wanawake hao tunao kwanza, tunao. Sasa ndio tunaanza kutengeneza, ndio mipango sasa hii ya mikakati ya kutengeneza watu baadaye. Na ndio maana hata hivi sasa huwa tunawaambia vijana kwamba dawa ilipofikia hivi sasa, sisi hatuna haja kwenda kuoa kwa watu wa bid'a. Yaani masuala ya kusalafisha wanawake hayo sisi hatuko nayo kabisa hivi sasa. Yaani wewe hivi sasa, yani hali ilivyo hivi sasa, unakwenda kuoa katika familia ya watu wa bid'a ambao mahari utaambiwa kuna kilemba cha babu, kuna upanga wa bibi, sio kuna koti, kuna majani ya chai, kuna sukari. Bado unaenda kuoa katika familia za sampuli hiyo? Hakuna haja. Kwa sababu ziko familia baba ni mtu wa sunna, mama ni mtu wa sunna. Nenda kawe katika familia hizo. Halafu ukienda kuwa katika familia kama hizo, akikutajia hizo hayo mambo ya kimila, achana nayo. Mwambie mimi sitoi mimi nitatoa mahari. Nitajieni mahari basi. Sasa kama katika hiyo mahari mtaingiza na hayo mambo yenu mtajaza wenyewe, lakini mimi nataka mahari, sitaki kusikia koti la babu. Babu mwenyewe tayari ashakufa kwanza, koti lake la nini hivi sasa? Wakikataa si achana nao. Wanawake si wako wengi. Tatizo la mabarobaro, wakishapenda ndio shapenda, wanadhania kama vile ukimkosa yule basi umekosa dunia, kumbe mfano wako wake wengi tu. Na hili jambo linarudi kwa upande wa wanaume kwamba sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ameturuzuku wake, tunatakiwa tujiwekee nidhamu, sawa, ya kuzungumza na wake zetu juu ya mifumo ya kulea watoto wetu. Hili nitalizungumza siku nyingine nikizungumza ile pointi ya wazazi. Kuna miongozo tumeka juu ya nani? Ya wazazi. Nyinyi wanaume, mimi simo, mimi sina tabia hiyo. Kuna watu kazi yao ni kutafuta hela tu. Akiamka asubuhi anatafuta pesa, jioni pesa, mchana pesa, usiku pesa. Hana muda wa kukaa na mke wake kujadili malezi ya watoto. Hana kabisa muda huo. Yaani ni lazima wewe kila wiki, kila baada ya siku kadhaa lazima ukae na mke wako umwambie hivi, mke wangu, huyu mtoto huyu uliyemzaa huyu ni shekhe mtarajiwa. Sawa? Mamoja niko hai ni shekhe, nimekufa huyu ni shekhe. Sitaki umuingizie kitu chochote. So umekaa na simu yako wenyewe unaangalia comedy, afu mtoto anasikia ile zile comedy zile kwenye simu. Marufuku. Unamwambia hivyo sasa, kama atanuna, si ndio? Hatanuna, shauri zake, lakini ushamwambia yale ambayo unayoyataka wewe kwa mtoto wako lazima uyakariri kwa mwanamke. Lazima uyakariri. Kila baada ya muda lazima uyakariri. Mtoto wangu mimi anakiwa awe hivi, watoto zangu mimi walitaka wale hivi, watoto wako hivi, watoto zangu wako hivi. Kwa sababu katika upande wa malezi, mwanamke asipokuunga mkono umefeli. Yaani wewe kama mke wako hakuungi mkono kwenye harakati fulani kuhusu watoto wako, yani wewe katika akili baki kwamba hapa bana nasubiri taufiki ya Allah tu basi. Allah mwenyewe alete nusura yake ndio nitasalimika na hawa watoto wangu. Lakini madam huyu hataki. Kuna ile habari kwamba kuna bwana mmoja alikuwa anapenda kukaa na watoto wake, anawaambia mambo ya dini, acheni hivi, sitaki hivi. Akiondoka yule mama anawaita wale watoto, anawaambia yule baba yenu msimsikilize. Sawa? Aliugua kichaa yule. Sasa ikifika tarehe 15 mwezi mpevu, si ndio? Kwa kidogo akili inacheche. Kwa nyinyi endeleeni na yale mambo yenu, msimsikilize huyo mzee. Kipindi anazungumza haya maneno wewe haupo. Wewe upo kuna shughuli zako. Kwa ukirudi uko unazungumza na watoto wako hivi, wale watoto wanakuangalia sema ehe, ndio kile kichaa kile cha baba kinakuja. Kukwambia hawawezi. Hiyo ni nguvu ya nani? Ya mwanamke na vitimbi vya mwanamke. Kwa hiyo ni lazima sisi tukae na wake zetu tushauriane na tuwaelekeze kuhusu mipango tuliyokuwa nayo juu ya nani? Ya watoto wetu. Kwa hiyo jambo la mwanzo au hatua ya kwanza au sehemu ya mwanzo kabisa, mtoto anapokuwa katika umri wa miaka 0, sawa, mpaka miaka 2, mzazi anatakiwa apambane kadri atakavyoweza mtoto asisikie munkar kutoka ndani ya nyumba. Ibekeni ile munkari ambayo iko nje ya uwezo. Limepita gari la matangazo, sawa, mtoto kasikia miziki, umempeleka kliniki, mtoto amekwenda hospitalini, njiani akasikia baadhi ya mambo, lakini kwa mama yake na ndani ya ile nyumba hakuna munkari wa sauti, maneno machafu, miziki, comedy, filamu, hakuna vitu kama hivyo. Nadhani hapo pameeleweka, eh? Hatua ya pili, mtoto ana miaka 3 mpaka miaka 5. Mtoto akiwa na umri wa miaka 3 mpaka miaka 5, katika jamii ambayo tuko nayo hivi sasa, ule mtoto huwa anapelekwa katika vile vituo vya kulea watoto, vinaitwaje vile? Daycare, si ndio? Daycare. Na kuna baadhi ya Waislamu wanapeleka watoto wao huko. Sisi tunatakiwa tuhakikishe kwamba umri huu ambao ndo mtoto anaanza kuongea, miaka 3 mpaka miaka 5, miaka 2, miezi 20 na ngapi hiyo? Miezi 24. Huu ndiyo umri wa mama kuanza kuingiza taaluma ya dini katika moyo wa mtoto.
Sasa hapa wale wanawake vilaza wale, si ndio? Ndio shughuli inaanzia hapa. Wewe umekwenda kuoa mwanamke hata kaida halijui. Ukioa mwanamke wa sampuli hiyo, si ndio? Kipengele hiki hapa hawezi kukisimamia. Katika hatua hii ya pili, katika hii hatua ya pili, ndani ya hii miezi 24, wewe baba, mambo yafuatayo unatakiwa uhakikishe mtoto wako ameyajua kwa kushirikiana na nani? Na mama yake. Na kipindi hiki mtoto bado hajaanza kwenda shule. Na salafu saleh katika tarjama za wanawachuoni wengi, umri wa miaka 3 mpaka miaka 5 sehemu kubwa alisoma kwa mama zao, hawala hakuwa hawatoki nje, sababu mtoto huyu wa miaka 3 mpaka miaka 5 bado anamhitajia mama yake. Sasa katika umri huu, jambo la mwanzo kabisa ni zile hurufu lihijaiya kuanzia alif mpaka ya, mtoto anatakiwa azijue. Si ndio anaanza kutamka maneno hapo na kuzungumza, anatakiwa ajue zile hurufu lihijaiya pamoja na kuziandika. Kama mama hajui kuandika, na ndio maana kuna mwongozo tumeutoa kwenye kipengele cha wanawake, sawa? Kwenye kipengele cha wanawake tumetoa mwongozo, na katika kipengele hicho tumetoa mwongozo kwa walimu kubadilisha mifumo ya usomeshaji darasa za kina mama. Hii mifumo tuliyokuwa nayo ya darasa za kina mama si mibaya, la, sio mibaya, ina kheri na ni mizuri, lakini inatakiwa iboreshwe. Yaani kuna baadhi ya taaluma lazima wanawake wapewe. Miongoni mwa taaluma hiyo, wanawake lazima wajue kuandika Kiarabu. Yaani isipatikane katika jamii mwanamke hajui kuandika Kiarabu. Kwa sababu gani? Katika huu mwongozo tulionao, mwalimu wa mwanzo wa kumfundisha mtoto kuandika ni mama. Sio mtoto aanze kufundisha kuandika A, E, I, O, U, si ndio? Hiyo serikali itatusaidia tayari na walimu zake ishawaajiri kwa ajili ya kazi hiyo, wala hatuna shaka katika hilo jambo. Katika upande wa dini, mwalimu wa mwanzo wa mtoto ni nani? Ni mama. Sasa ukiangalia hali za madrasa hizi, darasa za kina mama hizi, utakuta wanawake wanafundishwa, lakini mambo ya kimsingi kama haya hawafundishwi. Kwa hiyo tuna kundi kubwa la wanawake hawajui kuandika. Hilo niliache, sawa, tutalitolea maelezo kwenye kipengele cha upande wa darasa za kina mama na namna zinavyotakiwa ziwe. Kitu cha pili ambacho mtoto anatakiwa akijue, ule muda ule wa miaka mingapi? 3 mpaka 5, lazima asome kaida yote aimalize kwa mama yake. Mwalimu wa kaida ni nani? Ni mama. Ile kaida kama ni kaida nurania, ni baghdadia, ni almadania, ni almakia, kaida yoyote ambayo itakuwa inatumika katika mji, mwalimu wa mwanzo wa kaida ni nani? Ni mama. Kwa hiyo atasoma zile hurufu lihijai, hata kama kila siku herufi moja tu, anaimba hiyo hiyo, anaimba hiyo hiyo, siku ya pili, siku ya tatu, ndani ya mwezi mmoja au ndani ya miezi miwili, mtoto herufi za hijai zote anajua kuziandika na anajua kuzisoma. Ataweza kusomeshwa kaida taratibu taratibu na mama yake. Soma hivi, soma darasa ya kwanza, soma darasa ya pili, mpaka ile kaida anaimaliza. Akimaliza kusoma kaida, mama yake ataanza kumuimbisha juzu amma yote, anamuimbisha tu, kwa sababu kipindi hicho moyo wa mtoto uko wazi, sawa, unapokea tu. Yani mtoto kipindi hicho hata Alfia bin Malik anahifadhi, yeye anaimba tu, sawa. Mtoto kipindi hicho chochote utakachompa anakiingiza. Kwa ile juzu amma ile Mama yake atamlakinisha juzu amma yote, atamlakinisha. Atapanga mwenyewe tu ratiba yake, ima kwa kusaidiana na ndugu zake, wadogo zake, watoto zake wakubwa. Lakini kuna katika nyumba yako wewe, yani nyumba yako wewe unaoishi, nyumba yako ni nyumba ya kuishi na nyumba yako ni kituo cha elimu. Hili pia tumelizungumza huko katika miongozo namna kutengeneza nyumba. Mpaka kuna baadhi ambapo tumeyazungumza kwamba hata unapokuwa wewe umeshanunua kiwanja, sawa, unapotengeneza nyumba yako lazima utengeneze sehemu ya kusomea. So mijumba tu imekaa ovyo ovyo kwa kuwa tu ndio mijumba ya kisasa, haina stara, haina sehemu ya kukaa wanawake, haina sehemu ya kukaa wanaume. Mlango wa kuingilia ni huo huo mmoja, wanawake wanaingilia hapo hapo, wanaume wanaingilia hapo hapo. Nyumba ya mtu ambaye ni talibul ilmi anajielewa, lazima kuwa kuna sehemu ya kusoma. Yani hapo tu akiingia hapo hakuna kula wala hakuna umbea. Hapo watu wanaingia kwa ajili ya kusoma tu basi. Jambo la nne, kipindi hiki cha miaka 3 mpaka miaka mingapi? 5, mtoto anatakiwa ajue kuswali na ajue kutawadha kupitia kwa nani? Kwa mama yake. Mtoto anatakiwa ajue kuswali, kwa maana mama yake atakuwa anamuimbisha zile adhkari za swala na namna ya kuswali, atakuwa anaswali naye, anampatiliza katika jambo la ibada. Atakuwa anaswali kiutoto utoto hivyo hivyo, lakini anajua kuswali. Hilo ni jambo la ngapi hilo? Ni jambo la nne. Jambo la tano, mama yake ataanza kumuimbisha adhkari muhimu za siku, kama vile adhkari za kuingia chooni na kutoka chooni, kuvaa nguo, kuvua nguo, kulala, kuamka, adhkari za asubuhi na jioni, adhkari za kula, kwa maana kabla ya kula na baada ya kula, zile adhkari ambazo matendo yake yanafanyika kila siku, lazima mtoto azijue. Huyu mtoto ndani ya miaka 5, haya niliyozungumza inawezekana au haiwezekani? Inawezekana. Mbona unajua kuimba muziki? Tena kuna vitoto unavikuta mtaani vya katika kweli kweli na kina miaka 5. Vimefundishwa na nani? Wazazi wao. Kwa sababu mzazi kanunua GTV kubwa, liskrini lile kubwa kama vile ukuta, kaliweka hapo, kwamba anaona ndo kawapenda kweli watoto wake. Mzazi anajali watoto, sawa. Kwa hiyo watoto wakitoka madrasa, wakitoka shule, wana liskrini lao pale. Kuna baadhi ya watu humu tunavyozungumza humu mpaka hivi wa leo wana ma TV kwenye majumba yao, wapo na wajifanya wao ni ahlu sunna wal jamaa. Ana TV nyumbani kwake na anawashia watoto wake. Huyu tuje kumtolea maelezo huko mbele ya safari, lakini tumwache kwanza, sawa. Almuhimu ya kwamba haya mambo matano haya ambayo nimeyazungumza, wewe baba unatakiwa uyasimamie kwa nani? Kwa mke wako, ahakikishe mtoto yuko hivyo. Sehemu ya mwisho kwa siku ya leo ambayo ni hatua ya ngapi? Hatua ya tatu. Hatua ya kwanza nimesema ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 2. Hatua ya pili ni kuanzia miaka 3 mpaka miaka 5. Huyo mtoto anakaa wapi huyo? Anakaa kwa mama yake ndani. Hajaanza kwenda shule wala hajaanza kwenda madrasa. Kwa sababu nasari si miaka 2, si ndio? Nasari si inaanzia miaka 5 mpaka ni miaka 5, 4 ni kiherehere cha wazazi. Miaka 5 mpeleke mtoto wako nasari. Miaka 5 ikifika mpeleke nasari mtoto wako. Shule zinatakiwa aanze akiwa na miaka 7 au miaka 6. Ushabadilika tayari. Lakini si sharti. Si sharti kwamba usipofanya hivyo labda serikali inakutia ndani. Sawa? Ni sharti hilo.
Yaani kuzidisha mwaka mmoja, kupunguza mwaka mmoja ni tatizo? Ha? Yahtamil, si tatizo. Tuendeni hivyo hivyo kiserikali, si ndio? Tayib. Alimuhimu ya kwamba miaka 6 7, sawa, si ndio umri wa mtoto kwanza shule? Miaka 6 7 ndio mtoto wa kwanza shule. Sasa sisi katika mfumo wetu wa kulea watoto wetu, sawa, kabla hajaingia darasa la kwanza kuna vitu lazima mtoto awe navyo. Na ndio lengo langu hilo la kuzungumza hivyo. Kabla mtoto hajaingia darasa la kwanza, lile darasa la kwanza, kipindi mtoto yupo katika umri wa kusoma nasari hapa, sisi watoto wetu lazima kuna baadhi ya mambo wawe nayo. Jambo la kwanza kabisa, mtoto wako kabla hajaingia darasa la kwanza anatakiwa awe amemaliza Qur'ani nadhran, kwa kuangalia. Kwa maana kipindi kile cha miaka 2 anasoma nasari kile, si ndio? Miaka 3, miaka 5 au miaka 4 mpaka miaka 6 au mpaka miaka 7. Kile kipindi kile wewe unatakiwa uhakikishe mtoto wako amemaliza Qur'ani kwa kuangalia yote juzuu 30. Kwa sababu akiingia darasa la kwanza, sawa, kuna mfumo ambao tunatakiwa sisi tuutengeneze ndani ya miaka 7 au miaka 6 kwa mujibu wa mfumo namna unavyokwenda hivi sasa. Lazima sisi watoto wetu wawe katika level fulani ya kielimu. Sasa kabla mtoto hajaanza shule, anatakiwa awe amesoma Qur'ani kwa kuangalia yote. Na hili linawezekana ikiwa huu mfumo tunaozungumza huu umeshafanywa kazi, yani mama anafanya kazi yake kule nyumbani, sawa. Hii miaka 2 mtoto kusoma Qur'ani kwa kuangalia ni jambo jepesi sana, jepesi sana, jepesi sana. Jambo la pili, mtoto kabla hajaanza darasa la kwanza lazima awe anajua kusoma na kuandika lugha ya Kiarabu. Sio khiari, lazima awe anajua kusoma na nini na kuandika lugha ya Kiarabu. Yani ile lugha ya Kiarabu ile anajua kuiandika. Jambo la tatu, kabla mtoto hajaanza kusoma darasa la kwanza anatakiwa adhkari, sawa, zile adhkari zile kuanzia kile kitabu Hisnu Muslim, si ndio kitabu kilichoenea katika jamii yetu cha adhkar, kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka adhkari za swala ya witri. Ushaelewa? Mpaka adhkari za swala ya nini? Ya witri. Zile adhkari zote zile anatakiwa ashazihifadhi, ambazo ni adhkari ambazo anazifanya ndani ya kila siku, au ashazihifadhi chini ya usimamizi wa mwalimu. Kabla mtoto hajaanza shule darasa la kwanza, anatakiwa amehifadhi hadithi 100 za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kile kijitabu kidogo kile cha 100 hadithi kile, si ndio? Kile shakihifadhi. Kuna watu mpaka waleo ile 100 hadithi hawajahifadhi, na ni watu wazima na miaka 30, 40, 50. Sawa? Alafu wameingia kwenye sunna muda mrefu tu. Yaani kuna watu hapa katika sunna wana miaka 10. Ushaelewa? Kwenye usalafi huo na miaka 15, alafu 100 hadithi pia hawajahifadhi. Hawa maelezo yao utakuja huko mbele inshallah. Miongozo tu, sio kama tunawasema, ni miongozo tu unapewa namna kubadilisha mfumo wa maisha. Kabla mtoto hajaanza shule ya msingi, anatakiwa awe amehifadhi baadhi ya mutuni za aqida na tauhid, sawa, hasa zile risala za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kama vile Qawaid al-Arba'a, sawa, Usulu Sita, Lamia ibn Taymiyyah au Haiya Imam Ibn Abi Daud. Hivi vitabu hivi mtoto kabla hajaingia darasa la kwanza anatakiwa tayari ashavihifadhi. Amehifadhi hivyo hivyo kwa kuimba imba tu, sawa, lakini amevihifadhi tayari. Hajui maana yake, lakini ameshavihifadhi tayari.
Kitu kingine ambacho anatakiwa mtoto akihifadhi kabla hajaanza elimu ya msingi ni awe amefahamu fiqhi ya swala. Kule kwa mama yake kule alikuwa amejifunza nini? Swala na udhu kwa kuimbishwa tu. Kwa kuimbishwa tu, watu wanaswali hivi, adhkari ya kurukuu ni hii, adhkari ya kusujudu ni hii, kwa vitendo kutawadhi. Atakapokuwa sasa ameshafahamu, ameshatoka katika hiyo hatua ya kabla kuingia darasa la kwanza, kipindi anasoma nasari pale, anatakiwa mfano ile risala ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, shurutu salat wa arkanuha wa wajibatuha, ile anatakiwa aishahifadhi, na fiqhi ya swala anayejua vizuri. Yani katika jambo la swala hana tatizo la aina yote, fiqhi ya swala na udhu anatakiwa awe anaifahamu. Tayib. Kwa hiyo ukiangalia hii hatua ya tatu ambayo ni ule muda mtoto kabla hajaanza kuingia darasa la kwanza, mambo haya sita niliyoyataja: Qur'ani, kusoma na kuandika lugha ya Kiarabu, kuhifadhi adhkari, kuhifadhi hadithi za Mtume, kuhifadhi vitabu vya aqida na tauhid, kufahamu fiqhi ya nini ya sala. Hivi vitu sita, wewe mzazi unatakiwa ujitahidi uhakikishe mtoto wako kabla hajaanza darasa la kwanza hivi vitu ashavimaliza. Hapa tunataka tutengeneze jamii ile ya miaka 30 ijayo. Sasa inshallah katika muhadhara wangu wa kesho, sawa, tutaingia katika hatua ya 4. Tutakwenda katika hii maelezo mpaka yule mtoto anaoa. Sawa, mpaka yule mtoto afanye nini? Anaoa. Afu tutagota pale. Ndio itakuwa sasa tumeishia. Huu ndo mfumo wetu wa mtoto wetu kuanzia alipozaliwa mpaka anakabidhiwa mke. Alafu tutahama, tutakuja katika upande sasa wa wazazi, sababu stadi ashakuwa ni mzazi huyu, tutahama katika upande wa wazazi. Sasa katika kumalizia hii kipengele hiki, hatua namba 1, mtoto akiwa na umri wa miaka 0 mpaka 2. Hatua namba 2 ana miaka 3 mpaka 5. Hatua namba 3 miaka 5 mpaka miaka 7. Hii hatua mtoto bado hajaingia darasa la kwanza, mwalimu wake ni mama yake. Mwalimu wake ni nani? Ni mama yake. Katika hatua ya tatu ambao tayari mtoto anakwenda nasar, sawa? Hapa natoa ushauri na mwongozo kwa viongozi na wasimamizi madrasa za watoto chini ya miaka 7, si ndio? Zisimamiwe na wanawake, zisimamiwe na mabarobaro. Nili nalizungumza kwa uzoefu, sawa? Wanawake Allah amewajalia wana subra kuvumilia maudhi ya watoto, zile kero za watoto zile, wana uwezo huo, lakini wao ndio watu ambao wanaoelewa nini watoto. Kwa hizi madrasa zetu sisi za mtaani hizi, sawa, hizi madrasa zetu za mtaani, umri chini ya miaka 7 wapewe wanawake wasomeshe. Na hii ndio mipango ambayo tunatakiwa sisi tubadilike. Kuna kina mama wanasoma madrasa miaka 10, si ndio? Ina maana kama nyinyi mna wanawake mwafundishe miaka 10, ina maana haya hawezi kuwafundisha watoto. Wapatieni majukumu hawa wanawake, wapatieni majukumu hawa wanawake. Na ifikie hatua tu baada ya miaka 10 ijayo madrasa za watoto zote zinasimamiwa na wanawake. Kwa sababu hii mibarobaro hii, si ndio? Katika watu ambao hawafai kupewa watoto wasomeshe ni mabarobaro, kwa sababu zifuatazo.
Barobaro ana hasira sana. Ana hasira sana. Sisi tulikuwa mabarobaro, tunakumbuka wanapiga watoto sana. Wanapiga sana watoto. Barobaro hana huruma na mtoto, sababu hajui uchungu wa uzazi, hajui kabisa. Na wale ambao ni walimu wakuu na viongozi wa madrasa, si ndio? Nadhani kesi zile za watoto kuchapwa wanazijua. Hata mimi pia nilikuwa ninachapa. Mimi nilikuwa ninachapa. Wanafunzi waliosoma kwangu wananijua. Kipindi sijaoa, si ndio? Nilikuwa ninapiga sana. Shehe, nilikuwa ninapiga. Alafu nilikuwa siogopi. Uwe mkubwa nitakupiga, uwe mdogo nitakupiga. Na nikikupiga na kupiga hasa. Alafu nikipewa nasaha nasema hii ndio utaratibu. Siku moja tumekaa kwenye kikao, mmoja katika watu akasema tatizo huyu hajaoa wala hana mtoto. Akishakuwa na mtoto huyu hatupiga hivi, kwa sababu atakuwa na ile huruma ya uzazi. Na kweli yeye baada ya kuoa nikapunguza kupiga, nikawa sipigi tena. Wale wanafunzi waliosoma Pongo wananijua mimi ni nani. Mshaelewa? Mpaka sasa hivi mimi kuna wanafunzi wananiogopa kwa ile historia ya nyuma, kwamba huyu bwana huyu apige huyu. Lakini shaacha mambo hayo mimi sasa hivi. Tumeshakuwa, ule ulikuwa ni utoto. Kwa hiyo mabarobaro wasipewe watoto kwa kuwasomesha. Lakini kitu kingine ni maadili. Sawa? Ni nini maadili? Sababu mtoto akiwa mdogo anakuwa mtoto wa kiume, lakini anakuwa na mwili wa kike. Ushaelewa? Ile sura yake, si ndio? Ule mwili wake ni kama vile mwanamke. Na kikiwa kidogo kwa yule barobaro yule, si ndio? Anaweza akakitamani kile kitoto. Sasa kesi hizi, sawa, za walimu wa madrasa kushikashika watoto, hizi kesi ni nyingi. Sisi tuko nazo, tunazisikia. Na zingine tunakaa kwenye vikao tunazihukumu. Sasa ukichunguza kwamba kwa nini huyu anacheza chezea watoto huyu? Hana mke. Sasa kwani umri huu wa miaka 7, 6, ni 5, si ndio? Na kiwango hiki tulichokiweka ina maana kwamba sisi hatuna wanawake ambao wanaweza kusimamia haya mambo. Wanawake hao bana tunao. Hata hapa Unguja najua pia wanawake hao wapo na una uwezo huo kunao. Kama hakuna wanawake watu wazima, mabinti pia wapo wana uwezo huo. Kwa hiyo mapendekezo sisi tunayoyatoa kwa viongozi wa madrasa ni kwamba madrasa kuanzia miaka 7 kushuka chini zisimamie na kina mama. Ndio maana hata katika hizi elimu za sekula nasari zote zinasimamiwa kina nani? Na wanawake. Hazisimamiwi na wanaume. Huwezi kukuta nasari inasimamiwa na mwanaume. Hawezi kusimamia nasari mwanaume. Hana uwezo huo. Ushaelewa? Ataua watoto wa watu kwa makofi. Lakini jambo lingine kwenye hatua hii, kuna mpango mmoja tutakuja kuuzungumza huko mbele, lakini naugusia hapa. Katika mipango ambayo tunatakiwa tuwe nayo sisi Ahlu Sunna ni wingi wa madrasa za mtaani. Yaani ikiwezekana kila mtaa madrasa tunayo. Kila mtaa madrasa ipo. Yaani mtaa huu kuna madrasa, mtaa ule kuna madrasa, mtaa ule, kila mtaa kuna madrasa. Na hili jambo hili wala halihitaji gharama kwa wale ambao wenye nyumba wale, si ndio? Wenye majumba wale, hakikisha tunakaa kikao bana, katika huu mtaa nyumba moja lazima ivunjwe katikati. Hii itakuwa upande huku nini? Ni madrasa. Huu upande mtu ataendelea kuishi na nini? Na familia yake. Ukitaka wewe mwenye nyumba tutafanya hivyo, sawa? Usipotaka tutafanya hivyo.
Sababu huu ni mkakati wa kitaifa. Usipotaka kwa wakfu, tutakupa pesa, tukodishie hii nyumba yako, hii itakuwa ndio madrasa yetu, ima nyumba nzima sawa, au ni upande. Katika vitu ambavyo lazima tuviingize katika mkakati wetu, kila mtaa lazima tuwe tuna madrasa ya mtaani. Huku mtaani huku kuna uozo mkubwa sana huku. Kwa utatusaidia sisi kuweza kuokoa jamii ya mtaani. Hapa nataka niulize kidogo. Mimi maeneo ya hapa siyajui, si ndio? Siyajui maeneo ya hapa. Hata kuuliza nashindwa. Sasa nitaulizaje sasa maeneo siyajui? Yaani kuna baadhi ya maeneo, si ndio? Watu wanaishi, hakuna madrasa ya Ahlus Sunna. Hakuna madrasa ya Ahlus Sunna. Na Ahlus Sunna hapo wapo wanaishi. Wanalazimika watoto zao ili waende madrasa wawapandishe magari, sawa? Waende kwenye sehemu fulani ndio kuna madrasa ya Ahlus Sunna. Kwa nini sasa? Tatizo ni nini? Na nyinyi mna nyumba, mna viwanja mko navyo. Wewe ambaye umetengeneza nyumba, si utoe nyumba yako wakfu? Kwani tunashindwa sisi kuungana? Sisi tunashindwa kuungana tukanunua nyumba moja hapa mjini. Kwenye kila mtaa tukanunua nyumba moja. Inashindikana hilo? Halishindikani. Kwani nyumba hapa Unguja shilingi ngapi yauzwa? Kwa haraka haraka tu, nyumba huu mtaa shilingi ngapi inauzwa? Tukitaka kununua milioni ngapi? Milioni 80. Sasa ile ya kawaida, sasa ile kununua gari hiyo. Shehe, milioni 80 si hela kununua gari. Si watu na magari ya milioni 80 bana wako nayo ndani. Milioni 120 si gari, si hela kununua gari moja tu hiyo. Sasa kama nyumba inauzwa milioni 80 za mtaani hizi, tunanunua tu kila mwaka tu, kila mwezi tunanunua nyumba moja, kila mwezi nyumba moja tunanunua. Hii tunanunua hii nyumba, tukishanunua ni madrasa ya mtaani. Sawa? Hapo watasoma watoto, watasoma wanawake, watasoma wazee mtaani. Kila mtaa tuna madrasa. Niliwaambia hivi, miaka 30 ijayo Tanzania ni nchi ya kisalafi. Ushaelewa? Ukitaka ndo hivyo, ukutaka ndo hivyo. Tanzania hii ni nchi ya kisalafi. Katika rekodi zile za ulimwengu, si ndio? Tanzania na yenyewe inaingizwa. Tutakuwa hatuna dola tu basi. Tena huenda miaka 30 ijayo hata rais pia akawa ni salafi. Ule rais, mbunge, mawaziri, si ndio? Madiwani watakuwa wameingia huko kwa maslahi yao tu ya kutafuta kula basi. Umeshaelewa? Na watatumia ule uchochoro ya kwamba sisi tumeingia huku kwa maslahi yetu tu, sawa? Lakini sisi masalafi wenzenu msitutenge jamani. Na tunashirikiana na nyinyi katika baadhi ya mambo. Haya. Jambo lingine katika hii nukta ambayo tunasisitiza kwamba nukta hii isimamiwe na wanawake. Hili ninaligusia, lakini huko mbele huko nitakuja kulisema katika kipengele chake. Sisi ni lazima mipango kama hii ili iweze kutekelezeka, walimu sijitolee, walimu waajiriwe. Yaani kama ni madrasa ya watoto, si ndio? Kuna watoto 100, sawa? Kuna watoto 150. Tunaangalia kwamba hawa watoto 150 hawa wanatakiwa patikane kina mama 6, sawa? Au kina mama 5 ndio watasimamia hawa watoto ili wasomeshe vizuri. Ili huu mpango uende sawa sawa, lazima walipwe mshahara, sio posho, mshahara. Tena mshahara wa maana. Yani inatakiwa walipwe mshahara sawa sawa na mshahara wa mwalimu wa serikalini. Kwani mwalimu wa shule ya msingi serikalini analipwa shilingi ngapi? Si 300,000. 300,000 ambayo hata wewe pia unaweza ukalipa. Wewe 300,000 kwa mwezi inakushinda kumpa mtu. Sasa tukiwa sisi tuna walimu Tuna walimu wangapi? Tuna walimu watano, si ndio? Tukiwapa 300,000 tatu, mwanamke ukimpa 300,000 ni hela nyingi sana. Nyingi sana umempa. Kwa sababu sisi madrasa yetu si madrasa ya Ahlus Sunna. Kwa hiyo mwalimu wanafunzi mwalimu hatofanya kazi siku nzima. Sawa, ili kuchunga ule utaratibu ya kwamba mwanamke hataki kukaa nje ya nyumba yake muda mrefu. Kwa tutawaambia bwana, nyinyi mtagawana. Walimu wawili wataingia asubuhi, sawa, watasomesha Qur'ani na adhkari. Sawa. Nyinyi walimu wengine mtakuwa mnaingia mchana, mtasomesha aqida na hadithi na masomo mengine. Basi, kwa hiyo atakuwa anafanya kazi nusu siku tena katika baadhi ya siku, ili muda mwingine afanye shughuli za nyumbani kwake na majukumu yake ya kifamilia. Tukimpa shilingi 150,000 ni hela nyingi sana, kwa sababu si anahudumiwa na mume wake huyu. Lakini ili aweze kufanya hii kazi hii, si ndio? Lazima tumpe mshahara na tunaingia naye mkataba. Yani wewe ni mwajiriwa. Ukitoka nyumbani kwako unakwenda kazini, kazi ya halali kabisa. Unakwenda kusomesha watoto, baada ya dhuhuri unarudi zako nyumbani kwako mpaka tena kesho. Na mwingine ataingia baada ya alasiri mpaka saa 12 jioni. Tukiwapa mshahara hawa walimu hawa watasomesha vizuri sana. Alafu tukianza kuwapa mshahara hawa walimu wa madrasa hawa, watoto wa kike watasoma dini sana. Utajua kumbe kwenye dini kunalipa, kuna mshahara na kwenyewe kule. Tena sisi tunamfungulia mwalimu na akaunti ya benki kabisa, na NSSF pia tunamfungulia. Hakuna wolofa wolofa wala ule ushamba ushamba. Hatutaki watu wafanye dawa miaka ya 80 na miaka ya 90. Kasi ya da'wa salafia inabadilika. Sasa je, hizo pesa za kuwalipa walimu tunazo au hatuna? Pesa zipo na tunazo. Kwa sababu kama walimu watano bajeti yao ni shilingi ngapi? Si milioni 1.5, si ndio? Hey, milioni 1.5. Sasa milioni 1.5 sisi hatuna. Milioni 1.5 hatuna, milioni 1.5. Tunayo. Ni mikakati na mipango inatakiwa iwekwe kuhakikisha ya kwamba pesa inapatikana. Tena mipango ambayo tutakao tuiweke si pesa ya mwalimu itoke kwenye mfuko wa mtu. Yaani ikifika mwisho wa mwezi tunakufuata wewe, shehe, sasa ile mchango sisi tuna mambo yetu tushatengeneza, yanatema hela tu basi. Mambo yamekwisha. Pesa zipo na pesa tunazo, wala hakuna shida katika hilo. Tutakuja kutolea maelezo hizi kwa sababu kuna watu hapa akizungumza pesa zipo hawaamini kama pesa zipo. Atia wasiwasi, pesa ziko wapi? Zipo. Nitalizungumza hili kesho inshallah. Nitaligusia kidogo, japokuwa hili lina sehemu yake, lakini pesa zipo. Na ndio maana katika mikakati ambayo sisi tuko nayo na ambayo tunaiweka, walimu wetu sisi baada ya miaka 10 ijayo ni waajiriwa rasmi, sio wa kujitolea, mwajiriwa rasmi. Na huwa ninawaambia watu, yani baada ya miaka 10 ijayo mashekhe wote ni marufuku kutembelea Noah au ST. Shekhe atatembelea Cruiser, Prado au V8 basi, ili heshima iwepo. Yani shekhe akija kutoa darasa hapa, V8 imepaki pale pembeni. Gari ya nani? Gari ya shekhe anatoa darasa pale msikitini, na dereva wake maalumu yupo na analipwa mshahara. Ya mambo yanawezekana. Si mwalimu anatembelea kipikipiki. Pikipiki ukianguka unaumia, ukigongwa unaumia, ukigonga unaumia, ukiteleza unaumia, kila kitu wewe unaumia. Usafiri gani huo? Usafiri ambao unatembea roho iko mkononi. Hata ukikutana na gari kubwa lile likipita tu vup, unayumba, unaanguka. Hii nini? Tukitengeneza mazingira Ya kuithamini hii da'wa na kuwathamini walimu na viongozi, sawa? Hata wale wazazi wanaosomesha watoto zao katika mavyuo vikuu ni maslahi ya kidunia tu wanatafuta, si kama sio kwa maana wanatafuta wataalamu. Hawatafuti wataalamu, kula ndio wanakwenda kutafuta. Hata wa vijana wa vyuo vikuu hawa, vijana wa vyuo vikuu hawa, kwani wanasoma ili wawe wataalamu? Wanasoma wapate nini? Kula basi. Na ndio maana kuna vijana kasomea udaktari, unamkuta zake sokoni kule anauza zake mahindi, kwa sababu amekaa akaona mbona vile vile biashara mahindi inalipa. Akaangalia udaktari, kuna mara yuko zake kwenye mahindi, mahindi na yeye na mahindi, lakini ni mtaalamu daktari. Wangapi hao watu wako? Wengi. Mtu amesomea uinjinia, baada ya miaka miwili yuko zake shamba analima. Ukikaa naye anakuambia asikwambie mtu kilimo bana kinalipa, sio mchezo. Sasa unamwambia sasa, wewe ulikaa miaka kadhaa chuoni kule unahangaika, unasoma, unakesha. Anakuambia njaa bana, hamna lolote, njaa tu. Kwani siku tunasoma ili tuje kuwa wataalamu? Sisi tulikuwa tunasoma tutafute kula. Sasa lengo ni kupata nini? Kula. Lengo sio hii kazi. Sasa madam niko zangu shamba huku, si ndio? Ninalima. Ya nini bwana? Pesa zanifuata mwenye huku, alima za kibamia na ngogwe huko, au na pilipili hoho, si ndio? Mazitaji kupilipili hoho. Pilipili boga, si ndio? Ameshapata matenda katika mahoteli matano. Unakuja kuchukua pilipili boga shambani kwake. Ana mpango na uinjinia tena huyu? Hamna, hana mpango hata kidogo. Na baada ya miaka mitano kasahau kabisa hata nondo inapangwa vipi. Sasa kila kitu. Na kujua ya kwamba walikuwa wanatafuta maslahi, hata baba yake pia hamlaumu tena. Sasa wewe nimekusomesha unakwenda kulima, kwa sababu baba yake alimsomesha ili apate kula, na sasa naletewa pesa tayari, basi jambo limekwisha. Sasa sisi tukitengeneza mazingira mazuri katika upande wa dini, si ndio? Watu sasa tuanza kusema jamani, dini na yenyewe pia inalipa. Usalafi unalipa sasa hivi mzee. Sasa inabidi sasa watu wote wawe masalafi. Na ndio maana ninawaambia ya kwamba miaka 30 ijayo Tanzania ni nchi ya kisalafi. Allah atupe uhai na atupe nini? Afya na uwezo wa kusimamia kile ambacho tumedhamiria kukisimamia. Mimi nitaishia hapa. Inshallah katika hadhara wa kesho tutaendelea na sehemu ya 4 ambayo ni kile kipindi ambacho mtoto anasoma shule ya msingi, ambacho anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Sisi kama walimu na viongozi tunatakiwa tutengeneze mfumo maalum. Kipindi serikali imemwekea malengo huyu mtoto kwamba ndani ya miaka 6 au miaka 7 huyu mtoto awe hivi, lazima na sisi tu tuna mpango wetu ya kwamba ndani ya hii miaka 6 lazima mtoto wetu awe hivi. Wala mipango yetu sisi, si ndio, haipingani na serikali kabisa. Tena huenda mipango yetu sisi, sawa, namna ilivyokuwa ni mizuri, ikawa ndio inawasaidia serikali kufikia hayo malengo yake. Si tumeelewana? Sasa huko tusiingie sana kwa sababu mazungumzo yake yatakuja kesho. Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.